Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna shabiki hapa anajiita Ayasura. Anaitwa Ayashuyu. Ayashuyu. Amekuja hapa kwa Zuchu. Huyu bwana ni timu Hamisa Mobetto. Amekuja hapa kwa Zuchu baada ya WCB Wasafi kuwa wameposti hiyo video ya Zuchu akiwa anaimba zake huo wimbo wa Inama ambao kamshirikisha Diamond Platnumz. Sasa huyu bwana shabiki huyu akaja hapa na kutia komenti yake, anasema na sugu zake kwenye vidole. Timu Hamisa huyu jamani, na sugu zake kwenye vidole eti hawezi kujichubua. Lo, na ubaya huo ungewezaje? Unataka kujifananisha na Hamisa? Bado sana. Unataka kujifananisha na Hamisa? Bado sana. So huyu ameweza kumchamba hivyo Zuchu na ameshambuliwa kweli kweli. Huyu anasema kwamba hivi unaongea umekula kwanza. Alafu nyie timu baby mama mjifunze kumove on, eti anajichubua. Huoni hata aibu maskini, pole. Huyu anasema kwamba inabidi ale ashibe ndio aongee. Lo, binti povu linamtoka. Huyu anasema kwamba pole sana Kizagagula. Hamisa ni nani kwanza? Huyo Hamisa ndio kajichubua kabakisha kudateki. Huyu anasema kwamba mna hasira sana nyie kwa sababu mtoto wenu amekataliwa. Punguza hasira wewe kidodi. Huyu anasema kwamba awi umekula kweli? Ewe punguza hasira basi. Sasa Zuu aige kwa Hamisa kwa lipi? Kwa kugawa ama anasema team baby mama zimkubali kumove on jamani. Huyu anasema chuki tu hizo jamani, kakosa nini Zuchu wa watu? Huyu anasema pole sana, mbona una paniki kama unashare naye bwana? Huyu anasema kwamba hiyo kiukweli ni chuki ya wazi kabisa. Moyo wako, clean your heart. Safisha moyo wako. Huyu anasema kwamba watu mna stress sana alafu zinaishia kwa watu. Hamisa kafikaje hapa? Hebu mpumzisheni dada wa watu, aropoke mwingine umkamate Hamisa. We vipi? Anasema kwani huyo Mondi ndo alikuwa na Hamisa peke yake? Mwacheni mtoto wa watu katulia na ndoa yake, nyie bwekeni kivyenu huko. Huyu anasema kwa kweli umeongea point, eti anapaka mafuta ya nazi. Akaikimoja ya kucheka kweli kweli.